Unaandika Pastor Nyundo TV na hubiri huko. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu Mungu awabariki sana kwa huu mwaliko mzuri. Mungu awabariki watu wa kanisa la kanisa gani? La Forward. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, atawalipa Mungu. Sikiliza nikwambie. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Nashukuru kwa mapokezi yenu makubwa ambayo mmenipokea. Nilipofika hapa nimeingia saa 12 kasoro jana na mmenipokea vizuri, nimeletea usafiri. Ongeza makofi na vigelegele kwa. Wameniletea usafiri, wamenipeleka mpaka loji, na loji yenyewe sio ya kitoto. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Lakini haijatosha, wamenitafutia chumba, yani sijajua kuna chumba kingine kama kile. Kile chumba kina, nimeanza kupulizwa toka ile saa 11 na feni mpaka asubuhi. Hivi watu mnaelewa ninachoongea? Hebu muongezee Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema kwamba kama mliweza kumheshimu hivi mtumishi wa Mungu, basi na Mungu awaheshimishe katika jina la Yesu. Lakini achana na hivyo, mmenilisha vizuri. Mmenilisha vizuri. Mtumishi, unaona mambo yaliyo kama kwenye hotpot. Ni mmenilisha vizuri na wenyewe mmejua ni saluti kwenu jamani, Mungu awabariki.